Umewahi kusikia kuhusu kombe la dunia lililoibwa? Basi wacha nikupe kisa hiki. Chama cha soka cha England kilikuwa kimelipokea kombe lililonakishiwa kwa madini ya fedha mnamo Januari 1966 kabla ya fainali za kombe la dunia zilizopangwa kufanyika Julai mwaka huo nchini humo. Kombe liliwekwa katika makao makuu katika eneo la Lancaster Gate ili kuwa mbali na shughuli kadhaa zenye umaarufu. Mnamo Februari, kampuni ya stamp ya Stanley Gibbons ilipata ruhusa ya kuliweka kombe katika eneo la maonesho yao mwezi Machi kwa masharti kwamba lingekuwa chini ya ulinzi wakati wote. Kombe hilo pia liliwekewa bima ya pauni za Uingereza 30,000 licha ya kwamba thamani yake halisi ilikuwa pauni 3,000 tu. Jumapili ya Machi 20, walinzi walianza kazi takriban majira ya saa 6:10 mchana. Walibaini kuwa mtu alikuwa amefungua sanduku la maonesho na mlango wa nyuma ya jengo kwa nguvu na kuliiba kombe. Kipande cha ubao kilichokuwa kimeushikilia mlango uliofungwa kilikuwa chini sakafuni. Wezi walikuwa wameondoa skrubu na boliti zilizoushikilia kutoka upande wa pili wa mlango. Walikuwa wameondoa kufuli nyuma ya sanduku la maonesho, wakachukua kombe na kuondoka kupitia njia walioitumia kuingia. Hakuna hata mmoja wa walinzi aliyekuwa ameona au kusikia chochote cha kutilia shaka, ingawa mmoja wao aliripoti kwamba alikuwa amemuona mtu asiyemfahamu eneo ilipokuwa simu ya umma alipokwenda maliwatoni ghorofa ya kwanza. Polisi wa Uingereza maarufu Scotland Yard walishughulikia tukio hilo na kuipa idara ya kupambana na uhalifu maarufu Flying Squad. Polisi walikuwa wameanza kuwatafuta washukiwa wawili, lakini maelezo ambayo magazeti yalitoa hayakulingana na yale ya mashuhuda kuhusu watu waliowaona. Madai ya fedha za kulikomboa yakaanza. Jumatatu ya Machi 21, mwenyekiti wa FA ya England Joe Mears alipokea simu kutoka kwa mtu asiyejitambulisha na kumwambia akisema kwamba Mears angepokea kifurushi klabuni Chelsea siku iliyofuata. Badala yake kifurushi kilipelekwa nyumbani kwake kikiwa na vitambaa vinavyowekwa juu ya kombe na ujumbe wa madai ya kitita cha pauni 150,000 zikiwa ni noti za paundi 1 na paundi 5 ili kulikomboa kombe. Ujumbe huo ulisema FA ingelipata kombe iwapo ingefuata masharti na kwamba iwapo ingetoa taarifa polisi au kwa vyombo vya habari wezi wangeliyeyusha. Muda mfupi baadaye, mtu aliyejiita Jackson alibadili masharti na kutaka noti ziwe za paundi 5 na paundi 10. Pamoja na maonyo yote, Mears aliwaarifu polisi, kisha aliwasiliana na benki iliyoandaa kitita cha uongo kwa kukata vizuri vipande vya karatasi na kuvifunga mabunda yaliyowekwa noti halisi mbili tu juu na chini na kuwekwa kwenye briefcase. Polisi wawili walijifanya wasaidizi wa Mears na kwenda nyumbani kwake kungojea simu nyingine. Mears alikuwa akiumwa pumu, hivyo simu ilipopigwa mkewe alimpatia polisi mmojawapo. Jackson alipandwa na hasira, lakini baadaye alikubali kufanya makabidhiano kwenye lango la kuingia bustani ya Battersea. Jackson alikamatwa kwenye mtego huo na kutambuliwa kuwa ni Edward Batchelor, mwizi mzoefu aliyewahi kuhukumiwa kwa kukutwa na bidhaa za wizi. Alikana kuliiba kombe na kwamba angelitoa iwapo angepewa dhamana ambayo ilikataliwa. Alidai mtu aliyemfahamu kama The Paul alimwahidi kumlipa pauni 500 kwa kujifanya mtu wa kati. Machi 27, David Colbert na mbwa wake Pickles walikuwa wakitembea Bull Hill kusini mwa London wakati Pickles alipoanza kukinusa kifurushi kilichokuwa pembezoni mwa nyumba ya Colbert. Kilikuwa kimeviringishwa ndani ya gazeti la zamani na kufungwa na kamba. Alipofungua kifurushi alilitambua kombe baada ya kusoma jina la mshindi kwenye kitako. Alikabidhi kifurushi hicho polisi katika kituo cha polisi cha Gypsy Hill.
Mwanzo polisi walimshuku Corbett kuhusika katika wizi huo, lakini alikuwa na utetezi kisheria wa kuthibitisha kuwa alikuwa eneo lingine kabisa tofauti wakati wa wizi. Polisi walitangaza kombe kupatikana na kulirejesha ofisi za FA. Mbwa Pickles alikuwa maarufu kwa muda mfupi na alionyeshwa kwenye runinga.